Mpendo mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema balil insanu ala nafsihi basira, hakika mwanadamu ni hoja juu ya nafsi yake, walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru chungu mbovu chungu nzima. Kuna watu miongoni mwa watu ambao tunaishi nao leo, wao wanajua kama watakufa leo watamwambia Mola wao subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'un, ewe Mola wetu turejeshe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili nipate kutenda mema badala ya yale ambayo nilikuwa nikiyatenda. Rabbi irji'un, ewe Mola wangu nirejeshe nipate kusali, ewe Mola wangu nirejeshe nipate kumtii mzazi, ewe Mola wangu nirejeshe nipate kutoa zaka, ewe Mola wangu nirejeshe nipate kuacha zinaa, ewe Mola wangu nirejeshe nipate kufunga saumu. Na yeye kila siku anapata mawaidha na anaakhirisha na anaakhirisha mpaka aje kuambiwa na kujibiwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala, kalla hasha innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno ambalo halihesabiwi wala halichukuliwi. Ni yeye tu ndio anayesema, anayeomba ombi ambalo halikubaliwi kabisa, haturudishwa kweni, haturudishwa. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na ataishi katika maisha kabla ya kifo au kabla ya kiyama mpaka siku ya kufuliwa. Jiwahi kabla haujawahiwa, na sali kabla haujasaliwa, na ibebe nafsi yako juu ya amali njema kabla haujabebwa juu ya mabega. Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.